Na mtazamaji, basi ikiwa ni siku ya Jumatatu, kama kawaida huwa tuna makala maalum ya elimu na taaluma, na hii leo kwenye makala hayo basi tunaangazia endapo mbinu mpya waziri wa elimu Daktari Fred Matiangi ya kufanya zile ziara za ghafla ama za kushtukizia katika shule za humu nchini kama zina manufaa yoyote ya kuboresha viwango vya elimu na masomo shuleni. Itakumbukwa mapema mwaka huu Waziri Fred Matiangi alionekana akipapurana na baadhi ya walimu na hata wasimamizi wakuu wa shule mbalimbali, kando na kuwauliza maswali baadhi ya wanafunzi. Elvis Kosgei anaarifu kwa kina.
Aliposhika hatamu za uongozi kutoka kwa mtangulizi wake, wengi walihisi kwamba huenda ataacha nyayo zake katika safu ya Wizara ya Elimu kama walivyofanya watangulizi wake.
Look here, principal. Are you satisfied? Na useme tu kwa ukweli. Are you satisfied with what you are seeing here?
Takriban miezi 4 baadaye, huyu bwana aliyodhaniwa kuwa amezoea vya kunyonga na vya kuchinja hawezi, ameonekana kutocheza ngoma moja na baadhi ya wadau wanaohusika. Ziara zake za kushtukiza kama ile ya Magufuli imewatia wengi mtegoni, waliomo na wasiokuwemo.
So the head teacher's office is a joke and so on, but these are the challenges that we are dealing with.
Ni mfumo ambao umeonekana kuenea kwa kasi, huku kauli mbiu ya hapa kazi tu ikipewa kipaumbele. Ndiposa tulizama mitaani ili kupata maoni ya Kenya kuhusiana na safari za kushtukiza ya waziri wa elimu Dr. Fred Matiangi.
Kwa mfano amesema leo ati nitaenda shule fulani next week, si ndio? Sasa kwa mfano kama kulikuwa na kitu mbaya watarekebisha juu sasa anakuja.
Lazima itasaidia kwa sababu it's good to have somebody watching over the teachers hata kama hawajui.
Kuna wale waliohisi kwamba haya ni mawimbi tu ya kupita, kwani bahari elimu imejaa changamoto chungu mbovu. Baadhi wamedai mbinu hii mpya si stahiki na baadhi zinakiuka maadili ya elimu.
We should also see the cleanliness, what they are actually doing in the curriculum. Are they following it? Are the teachers correct?
Haziwezi kuboresha elimu katika nchi ya Kenya. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha kuna system ambazo hazifanyi kazi.
Licha ya hapa kazi tu, maswali yameibuliwa kuhusiana na idadi ya shule atakayozuru waziri huyu kila kunapokucha. Mathalan, shule kama hii ya Tum Girls iliyoko kaunti ya Samburu haipo mbali tu, bali ina wanafunzi 24 na jumla ya walimu 9. Je, Waziri Matiangi ana malengo gani ya kuhakikisha usawa shuleni?
The enrollment of students is low. It is very low.
The girls have not been able to come to school because we have very, very few girls who have enrolled, and this has brought the teaching being very difficult.
You would expect that because the school population is very small, the teachers would be very organized because they're dealing with a very small number of pupils. But that is not the case here. They didn't even show us the records of the money that we have given them.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei kwenye makala ya Elimu na Taaluma, KTN Leo.